Kuwa na jina zuri la biashara halitoshi bado, unahitaji kulisajili kabla halijaibiwa. Kila wiki nakutana na watu ambao wamepoteza majina yao kwa sababu hawakusajili mapema. Ukijaribu tu kusema okay, jina lako la biashara linaendana kabisa na kitu ambacho unaenda kukipreview sokoni, sasa tu ngoja tulifanyie research name, tulisajili, tuangalie kama iko sawa, unakuta tayari lishachukuliwa ama limeshafanana na jina jingine, unaona, na wewe unakuwa huwezi tena kulichukulia hatua. Lakini vile vile ukiwa na jina la biashara mwingine akaenda akaliwahi kulisajili, hata kama ni lako, wewe ndio ulimpa hiyo idea, ni ya kwako, akiwahi kusajili lile jina ni la kwake kisheria na analindwa. Na wewe japokuwa ni lako ndio ulimwambia, huwezi kwenda kulichukua au kulifanyia kazi au biashara au kufanya chochote kwenye biashara yake. Trust me, ni ngumu sana. Ndio maana ukiwa na jina la biashara usikae nalo. Kama una jina lako la biashara, komenti chini hapo biashara, itakusaidia kusajili jina la biashara yako sasa hivi. Ndani ya masaa 24 mpaka 48 utakuwa umekamilisha usajili wa jina lako, unakuwa salama, unaanza kufanya biashara yako. Yeah, sajili jina la biashara yako. Kama unaona mimi kusajili kampuni sasa hivi bado, sajili jina la biashara yako. Kuwa nalo, let it be protected. Kipindi unaendelea kukuza personal brand, jina la biashara yako pia inakuwa. Sasa hivi mimi watu wananifahamu kwa jina Michael Business Hub, ndo brand yangu. Kwa hiyo ni simple sana. Sasa hivi watu wananifahamu wengi. Wakiona tu Michael, lakini personal brand imekuwa kubwa, jina la biashara yangu pia limekuwa kubwa kama unavyonifahamu. Comment neno biashara ama tuma ujumbe kwenda WhatsApp namba inaonekana hapa, au nipigie direct, niambie hey, nitakusaidia jina la biashara, nitakusaidia jina la biashara yako chapu na kuwa safe, unaweza kufanya biashara bila kuwa na uoga wowote wa kuibiwa jina la biashara yako muda wowote, saa yote.